Gachagua na Ruto waende nyumbani wote.
Nani ameua?
Alafu hapa Mombasa. Hapa Mombasa sasa hii wanaume kwa wanaume hii kitu imetokea. Sasa hii kama wewe ni mwanaume unatembea, jaribu vaa innerwear. Usiwahi tembea bila innerwear.
Eh.
Mombasa wamekuja. Hii kitu ishafika Mombasa. Jaribu vaa innerwear, matako yako ni kubwa utaona. Wanaume waende gym.
Diamond aligrow na PD.
Usikuwe wewe mwanaume na kuna matako kubwa unataka wanaume wenzako. Ukienda Mombasa utafanyiwa hiyo kitu. Sasa hii Mombasa imekuja vibaya, alafu Morara anashikwa. Kwani Morara ndiye alileta LGBTQ Kenya? Sasa hii ukienda kwa beach Mombasa, wanaume kwa wanaume wameshikana ndani ya beach. Watu wanadinywa matako. Nashangaa venye wewe unaivia kwa matako ya mwanaume mwenzako.
Bwana.
Kama Diamond.
Ai.
Kwani Kenya imefika wapi?
Eh, hawa.
Hiyo Ruto haoni, matako ya matako haoni, anaona ya Gachagua.
Na Yesu pia awe mwanaume.
Anaona ya maandamano. Mbona siongelee ya Mombasa? Hadi leo Ruto hajaongelea kitu ya Mombasa kinafanyika Mombasa. Naye ni rais wa Kenya. Sisi tunasema tutawahi kulwa matako. Hii maneno ya matako kwa matako hatutaki. Kitu ya mbele ni tamu kushinda nyuma.
Eh.
Tusemane ukweli.
Kweli.
Kwani unaweza sana matako?
Ai.
Unaweza kula matako uzae nayo.
Ai.
Nani anataka kudunga matako ya mwenzake atoke na mafi?
Ai.
Tunaambia rais, before utoe Gachagua kwa kiti, angalia kinafanyika Mombasa. Na kama si hivyo huwezi angalia kinafanyika Mombasa. Nyinyi mwende nyumbani nyinyi wote. Mimi siwezi kubali dungo matako yangu.
Ai.
Rais hawezi kubali, deputy hawezi kubali. Kama ni hao ma MPs wanapiga yes, hao ma MPs ndio wakuja tudunge matako yao.
Eh.
Tuone kama utakubali.
Eh.
Hatuwezi kubali vitu kama hizo. So tunasema watu wa Mlima Kenya, kijana yenu mnaacha wanakufa. Mjitokezee nje watu wa Central. Gachagua atakufa na stress. Gachagua kuna mahali naenda, wakienda waende wapi? Waende wote. Asante Mr. Speaker.
Thank you, Kamau.